Karibu tena. Msimu wa sherehe za Maulid unapoanza katika kaunti ya Lamu, wakazi wameitaka serikali kuharakisha ukarabati wa barabara ya Lamu-Garsen, haswa katika eneo la Lango la Simba. Takriban miezi 5 iliyopita, barabara hiyo iliharibika vibaya kutokana na mafuriko. Hali hii imewafanya wasafiri kutumia muda mrefu zaidi kusafiri kutokana na ubovu wa barabara hiyo. Abdulrahman Hassan ana maelezo zaidi.
Mnamo Aprili mwaka 2024, barabara ya Lamu-Garsen ilikatika mara tatu katika eneo la Lango la Simba kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na kufunguliwa kwa mabwawa kama vile Masinga na Kiambere. Wakaazi walilazimika kutumia maboti kuvuka. Miezi 5 baadaye, barabara hiyo bado haijakarabatiwa, jambo ambalo limewasababishia wasiwasi wasafiri na madereva wanaotumia barabara hiyo.
Na hii ni mara ya pili, ilikata mara ya kwanza haikushughulikiwa, na sasa hii naona mara ya pili na hatujaona chochote kinachoendelea. Wangeangalia hii matatizo tunayopitia hapa, maanake mahali kama hapa pia ni mahali barabara ambayo ni hatari, inaweza ikiwa hata vilupizi hapa tukaathiri watu.
Hapa mahali tukifika mpaka tusubiriane, muda mwingi tunapoteza. Then kuna venye gari huwa inagusa chini, zile mashimo mashimo, ukiingia na kutoka. Ukipandisha mzigo kama huu wangu, nikifika pale lazima niende taratibu sana, kwa sababu gari yangu iko chini, inagusa hizo mawe mawe huko chini.
Aidha, barabara hii hutumika kusafirisha bidhaa kutoka bandari ya Lamu kuelekea maeneo mengine ya nchi, na iwapo itacheleweshwa huenda ikaathiri utendakazi wa bandari ya Lamu.
Hii barabara imetuadhiri zaidi ya port, ilifanya kazi ikasimama port karibu miezi 2 kwa sababu ya hii barabara, na bado tunategemea hii port yetu ya Lamu iweze kuwa inasafirisha vitu kupitia hii barabara.
Kwa hiyo ombi langu ni kwa serikali waharakishe. Hapa ni pale padogo sana unapaona, barabara imeharibika kote. Waharakishe wakuje waokoe maisha ya hawa watu.
Serikali kupitia halmashauri ya Kenha imetenga shilingi milioni 110 kwa ukarabati wa barabara hii na kuweka mabomba ya kupitisha maji ambayo yanakusanyika juu ya barabara na kuharibu.
Tumeweza kupata pesa ambazo zitaweza kurekebisha barabara hii, na nimekuwa na engineers ambao ni wakuu wa Kenya National Highways Authority ambao ndio wasimamizi wakuu na ndio wenye majukumu ya kurekebisha barabara hii, na mwanakandarasi ataweza kuwa katika eneo hilo kufikia wiki ijayo ama wiki 2 zijazo ili kuweza kurekebisha.
Huku msimu wa mvua ukibisha hodi, wakaazi wameitaka serikali kuharakisha ukarabati wa barabara hii. Abdurrahman Hassan, runinga ya Citizen, kaunti ya Lamu.